Je, unamfahamu mwanadiplomasia mahiri kuwahi kutokea Afrika? Ukiuliza watu wengi watakujibu kwa mitazamo tofauti. Rahasha, lakini mimi nitakujibu kama ifuatavyo. Malkia Nzinga Mbandi wa Angola alizaliwa katika familia ya kichifu. Baba yake alikuwa ni chifu wa Ndongo. Chifu alimpenda kwa dhati mtumwa wake na hivyo alimtoa kuwa mke wake. Akazaliwa mtoto wa kike, jina lake akaitwa Nzinga. Nzinga alipata mafunzo ya kijeshi akiwa na umri mdogo. Lengo ni kuja kuikomboa Angola kutoka kwa Wareno. Wareno walifika Angola mnamo karne ya 15 na kusababisha machafuko makubwa nchini kwa sababu ya biashara ya utumwa. Baba yake alijaribu kila mbinu kumaliza mgogoro huo, lakini alifariki mwaka 1617 bila kumaliza mgogoro huo. Kaka yake Nzinga akapewa uchifu. Kaka yake akawekeza nguvu nyingi kulinda kiti chake cha uchifu kwa kuwaumiza dada zake badala ya kulinda nchi. Alihofia mtoto wa Nzinga angekuja kumpindua na hivyo akaagiza mtoto huyo auawe. Akauawa bila hatia yoyote. Kaka yake akaamuru sehemu za uzazi za Nzinga ziharibiwe ili asije kupata mtoto tena. Nzinga alimwagiwa mafuta ya moto sehemu za siri na hakuwahi kupata ujauzito tena. Nzinga alikimbilia Matamba kumkwepa kaka yake. Akiwa huko Matamba, Nzinga aliendelea kujiimarisha kijeshi ili siku moja aende kumpindua kaka yake. Mungu mkubwa, kaka yake mambo yalimwendea kombo na hivyo kumuomba Nzinga akamsaidia kujadili mustakabali wa nchi yake na serikali ya wakoloni, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha ya Kireno. Nzinga hakuwa na kinyongo, alikwenda kumsaidia kaka yake kwa maslahi mapana ya nchi. Mwaka 1622 Nzinga alifika Luanda tayari kwa mazungumzo na Gavana Dom João Correia de Sousa. Katika mkutano ule viongozi wote wa Ndongo walivalia mavazi ya kizungu, lakini Nzinga alivaa mavazi ya kiasili ili kuonyesha wazungu kwamba utamaduni wao ni imara. Wakati Nzinga anaingia ukumbini, alimkuta gavana amekaa kwenye kiti na yeye kutakiwa kuketi chini. Nzinga hakukubaliana na utaratibu huo na hivyo alimuita askari wake mmoja ambaye aliinama chini na kisha Nzinga kukaa juu yake. Mzungu hakufurahishwa na hali hiyo, lakini mazungumzo yalianza. Nzinga alijenga hoja hadi Wareno wakakubali kumaliza vurugu pasipo kumwaga damu. Mreno akaondoka na majeshi yake kwenda ardhi ya Ndongo na kuitambulisha Ndongo kama ardhi huru. Mwaka 1624 kaka yake alifariki ghafla na hivyo Nzinga kukalia kiti cha uchifu. Nzinga akawa malkia wa Ndongo. Baadhi ya watu wakasema Nzinga ndiye aliyepanga mpango wa kumuua kaka yake. Nzinga alipata upinzani mkubwa kutoka katika jamii yake. Walimwambia hana sifa ya kutawala kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mtumwa.
Nzinga aliwajibu kwamba mtumwa alikuwa ni mama yangu, lakini si baba yake. Alipowashinda kwa hoja hiyo, wakaja na hoja ya kijinsia, wakidai kwamba mwanamke hatakiwi kutawala. Nzinga akaamua kusimama kidete na kufanya yale yote waliyofanya wanaume. Mwaka 1640 Malkia akaongoza vita na kupambana na Wareno. Alishika silaha kuongoza vikosi vya majeshi hadi kuwashinda Wareno na kumaliza utumwa. Ilikuwa ni mwaka 1647 Nzinga alipowashinda Wareno kwa kishindo kikubwa, na mpaka leo Malkia Nzinga anakumbukwa kama mwanadiplomasia mahiri kuwahi kutokea Afrika. Kupitia katika historia ya Malkia Nzinga Mbandi wa Angola, kuwa wasichana wenye dhamira ya kujiamini hawaogopi kukabiliana na matatizo uso kwa uso, kwa sababu silika yao ni kulinda kile wanachokipenda. Na zingatia shauku yako na dhamira yako na upate nguvu. Lakini pia hapa Afrika, Malkia Nzinga naweza nikamfananisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwani naye alipoingia madarakani alipingwa kwa dhana iliyojengeka kwa miongoni mwa Afrika, hususan Tanzania. Bado tunakumbwa na kasumba ya kuamini kwamba wanawake ni kiumbe dhaifu, hawawezi kuongoza katika nafasi kubwa ya uongozi kama urais na sehemu nyingine. Hivyo ukiwa kama msichana na kutia moyo kupitia simulizi hii ya Malkia Nzinga Mbandi wa Angola, ukunjue mbawa zako na uruke juu zaidi, kwani ukiondoa hofu na uoga utaweza timiza ndoto yako na kujiamini zaidi. Simulizi hii imeandaliwa na shirika la Mikono Yetu kwa kushirikiana na Dennis Mpagaze na mimi msomaji wako Amina Idi.